Na ndicho nachokuambia hicho kitu. Fagio la chuma likipita, fagio la chuma likipita, kwa sababu sasa hivi kuna maneno neno mengi yanazungumzwa, sawa, ili kuepusha maneno mengi, sijui semaji, sijui habari zinatoka nyumbani kwake kwa semaji, kwa mke wake semaji, sijui hivi, lakini tunajua hivi vitu vyote ni vitu ambavyo ni maneno maneno ya mtaani, sawa sawa, hatuna uhakika navyo, lakini kama itakuwa kuna uhakika, basi hakuna haja na yeye vile vile tukampa mkono kwa heri, tukatafuta mtu mwingine kama kuna kitu hicho kweli. Lakini mimi nafikiri Ally Kamwe swala la Jasusi lake analosema litaisha tu, kwa sababu watu wa intelligence wako kazini, tunaendelea na kufanya kazi ili kupata ushahidi uliokuwa kamili. Litaisha tu na atakuwa hana la kusema tena.
Ah, mpo kazini.
Ya kabisa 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 kabisa, hatujapoa, hatujapoa,
Intelijensia wa Simba. Mpaka sasa hivi mmefikia katika hatua gani?
tuko 60%, bado 40 tukumalizia kuwasilisha ushahidi, kuwasilisha ushahidi mezani kwa bodi, bado 40%, tuko 60 kuendelea huko. Ukikamilika tutawasilisha.
Upo kwenye kitengo.
Nasema hivi, nimekuambia kitu hicho, watu tuko kazini, sawa? Au hilo jasusi lao litakufa tu, sawa? Hilo jasusi lao litakufa tu, unasikia? Hilo jasusi lao kama jasusi, kulikuwa kuna mtu jasusi duniani kama Carlos, lakini alikuja akakamatwa miaka 3 hapo Sudani na kafa. Kuna jasusi liliokuwa duniani, jasusi kama Carlos limetafutwa sana, likaja likajificha Sudani, lakini miaka ya katikati likaja likakamatwa Sudani hapo, watu wakaondoka nalo wakamalizana nalo. Kwa hiyo swala la kulibaini jasusi ni upelelezi wa muda mrefu, sio kitu cha mchezo.